Aliyekuwa mume wa Shilole Shish Baby, Rommy-3D, ameweka ujumbe kwenye peji yake ya Instagram ambao wengi wameutafsiri kama pengine anazungumzia experience ya maisha yake ambayo ameishi na Shish Baby Shilole. So alichokifanya, ameshare picha ya kwake na mtoto wake huyu wa kike ambaye anaitwa Samira, alafu akaandika, heri ya siku ya kuzaliwa binti yangu kipenzi Samira 3D. Leo katika siku yako hii muhimu ningependa kukuhusia mambo yafuatayo. Pindi utakapokuwa labda mie baba yako nitakuwa sipo, basi jua nimekuachia njia halisi ya maisha ya wakati huo. Moja, umaskini mwanangu. Umaskini ndio kitu kibaya zaidi kuwahi kuumbwa kwenye uso wa dunia. Tafadhali pigana nao kadri unavyoweza. Mbili, uchawa. Hawa ni watu wabaya zaidi kuwahi kutokea kwenye miaka ya karibuni. Mwanangu, bora ukaishi na wachawi lakini sio chawa, kwa maana wao wana uwezo hata wa kupindisha haki ili mradi tu wamridhishe tajiri. Tatu, elimu. Hiki ni kitu muhimu sana. Hakikisha unasoma kadri Mungu anakujalia, na pale utakapoishia hii itakusaidia kuwa na mawazo mapana na wala hutaonekana mzigo kwenye jamii. Cha mwisho mwanangu, kaa mbali na mwanaume yoyote mwenye tabia za kike. Zamani tulikuwa tunaambiwa fear women, ila kwa sasa hili wimbi la wanaume walioukataa wanaume wao. Kwa leo hii ni hayo, na kupenda sana binti yangu. Mungu akukuze vyema mama. Sasa ukiangalia huu ujumbe wake, kiukweli sio ujumbe ambao wengi wameona kama unamlenga kweli mtoto wake, kwa sababu huyu mtoto ni mdogo sana. Hata kama angekuwa na shida kumuhusia asingeandika huko Instagram. Pengine angemuhusia tena akiwa mkubwa, kwa sababu kwa umri wake hivi sio vitu ambavyo hata ukimwambia anaweza akavielewa. So kuna wengine wanafikiri labda Rommy ameandika hivi kwa sababu ya experience ya ndoa yake na Shilole. Ukizingatia kipindi ambacho anamuoa Shilole, hata baada ya ndoa watu wengi walikuwa wanaona kama jamaa analelewa, Shilole ndo mwenye hela, jamaa hana kitu. So yuko pale, lakini mwanamke ndo kama kiongozi wake kwa sababu tu ana pesa ama anajiweza zaidi kuliko yeye. Lakini ikaja kuingia masuala ya machawa. Baba Levo hapa, unakumbuka, ni mtu ambaye mwanzoni alipigania sana, akawa anamsifia Rommy-3D. Angalia ambacho amekiongea Baba Levo baada ya Rommy kuachana na Shilole. Umeyasikia kama unafuatilia vizuri. Alikuwa akimponda na anamfagilia Shilole kwa sababu ni mshikaji wake. So ukielewa huu ujumbe vizuri utapata picha kwamba inawezekana sio lengo kumuishi tu birthday mtoto wake, ameamua kufikisha ujumbe indirect way, kwa njia ambayo sio ya moja kwa moja, kwa experience ambayo amekuwa nayo tangu awe kwenye ndoa na Shish Baby Shilole. Anyway, wameachana sasa hivi, kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo hii ni kama tu yale yaliyopita, zilipendwa, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get